Lakini Watanzania nchi nzima wangependa siku moja waone vyama vya upinzani vimeungana kuwa na mgombea mmoja mwenye nguvu atakayeleta mabadiliko katika taifa hili.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Aya, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye mkutano wetu huu maalum kwa ajili ya kuwapasha wananchi lakini Watanzania kwa ujumla. Sisi Alliance for Africa Farmers Party leo tumeona tuwashirikishe wenzetu waandishi wa habari ili tuje tushare maneno kutoka katika chama chetu kwa ajili ya kuwafikishia Watanzania popote walipo. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Dunia na Afrika kwa ujumla leo imekuwa ni siku ya mwanzo, ni siku ya kwanza ya mwaka 2025. Sasa tunapoingia katika siku hii ya kwanza ya kila mwaka, huwa tuna utamaduni ya kuzungumza na Watanzania kupitia vyombo vya habari. Wakati mwingine huwa tunakwenda kwenye mikutano moja kwa moja ya hadhara kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, lakini mara nyingi tumekuwa na utamaduni kila inapofika mwishoni mwa mwaka au mwanzoni mwa mwaka, basi kama chama cha siasa kuwa na neno la tafakari, kuwa na neno fulani la kisiasa ambalo linafungua njia ya mlango ule wa mwaka mpya. Sasa tulikaa kwenye kikao cha kamati kuu na tumepitia mambo mbalimbali na tukakubaliana baada ya kikao kile tuwe na neno la kuwaeleza Watanzania juu ya nini sasa mustakabali wa chama chetu kutoka sasa hapa leo tarehe 1 mpaka tarehe tena nyingine kama hii ya mwaka 2026. Tumeona tufanye hivyo kwa sababu kama chama cha siasa mwaka mpya wa mwaka huu 2025 ni mwaka mpya fulani wa kipekee. Ni si mwaka mpya kama ilivyo miaka mipya mingine, kwa sababu siasa kwa mujibu wa sheria zetu za nyumbani hapa huwa zinafanywa kwa miongo, yani kwa muda maalum. Na Tanzania tumechagua muda maalum ya kuweka viongozi katika ngazi mbalimbali za nchi yetu. Kwa upande wa uongozi wa serikali za mtaa tumeweka miaka 5, lakini miaka 5 ambayo itaanzia mwaka mmoja kabla ya mwaka ambao utafanyika uchaguzi mkuu. Kwa hiyo miaka 5 tunachagua viongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, lakini miaka 5 tena tunachagua viongozi wa serikali, wa madiwani, wa bunge na nafasi ya rais. Sasa tumeweka utaratibu wa kutofautisha mwaka mmoja ili kutoa nafasi kwamba swala la uchaguzi lisiwe katika kipindi kimoja, kurahisisha ule utendaji wake. Ndio maana wakaona watenganisha mwaka mmoja ili kutoa nafasi kwa mamlaka inayosimamia uchaguzi wa serikali za mtaa wapate muda wa kutosha kushughulikia uchaguzi wa serikali za mtaa, na then baadaye tena wapate nafasi nyingine wale wanaohusika na uchaguzi mkuu kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa nimesema mwaka huu ni mwaka tofauti kidogo kwa sababu kwa ratiba zetu Tanzania mwaka 2025 ndio mwaka ambao tunalazimika sasa kupata viongozi wa ngazi ya diwani, ngazi ya kata, tupate mawabunge, tupate na Mheshimiwa Rais. Na kwa sababu 2024 tumepata uchaguzi, tumepata viongozi wa ngazi ya vijiji, vitongoji na mitaa, kwa hiyo 25 tunatakiwa tupate tena madiwani, wabunge na rais. Sasa tukaona kwa sifa hiyo ya mwaka huu kuwa wa kipekee, lazima chama kiwe na neno la kusema, kwa sababu ni mwaka tunaingia katika mwaka ambao nchi inakwenda kufanya maamuzi ya kupata viongozi wa kuliongoza taifa hili. Sasa tukasema sisi kama chama lazima tuwe na maneno fulani ambayo sio tu yatasindikiza mwaka 2024, lakini pia yataanzisha mwendo 2025 ambayo inakwenda kuleta viongozi wa kitaifa hapo nadhani kati ya miezi 10 ijayo kutoka sasa. Sasa uchaguzi ni nini? Uchaguzi ni ile hali ya kutafuta kitu kimoja ambacho yani watu wanaamini au wanahisi kwamba hicho ni bora kuliko kitu kingine. Sasa kwa upande wa uongozi, tukisema tunaingia katika uchaguzi, maana yake tunaingia katika uchaguzi sio tu kutafuta ubora au kiongozi bora kuja kwenye nchi, lakini pia ndio muda tuliojiwekea kubadilishana uongozi kwa mujibu wa zile kanuni za kidemokrasia.
Kwamba watu hawa watakaa kwa kipindi chao cha miaka fulani ambao kwa Tanzania ni miaka 5, na baada ya hapo lazima tupate watu wengine. Na kwa sheria ya Tanzania bado hatuna mamlaka inayoruhusu kuwa na mgombea ambaye hatokani na chama cha siasa. Kwa hiyo tunaposema tunakwenda kwenye uchaguzi, maana yake tunakwenda kupata viongozi wa kuongoza taifa, viongozi watakaotokana na vyama vya siasa. Yaani kazi inayofanya vyama vya siasa ni pamoja na kuandaa watu ambao ndio watakwenda mbele ya wananchi kuombewa nafasi ya kuwa viongozi katika ngazi mbalimbali ambazo zimetengwa. Kama hivyo ndivyo sisi kama chama cha siasa ndio sehemu yetu hiyo sasa kufanya maandalizi ya watu wetu maalum ambao watakusudia kwenda kuomba ridhaa kwa Watanzania ya kuwa wabunge, kuwa madiwani, lakini vile vile kuwa na nafasi ya urais. Kwa tukasema tutumie nafasi hii ya salamu za mwaka mpya, maana tumekubaliana kamati kuu tuseme mkutano huu uwe ni mkutano maalum wa salamu za mwaka mpya wa 2025. Tunatoa salamu kama chama kwamba tumeingia mwaka 2025, mwaka wa uchaguzi, na sisi kama chama tunasema chama kipo imara kwa ajili ya shughuli za uchaguzi ya mwaka 2025. Kama tulivyokuwa imara mwaka 2024 kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, yamefanyika yaliyofanyika na shughuli ile imekwisha salama. Sasa tunakwenda kuanza maandalizi mapya kwa ajili ya 2025 kwa maana ya kutafuta uwezekano wa kupata watu ambao watamudu katika nafasi ya nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, nafasi ya urais. Sasa katika maandalizi ya kuelekea 2025 lazima tuanze na maneno maalum ambayo yatakuwa ndio msingi wa kutengeneza njia kwa ajili ya uchaguzi wa 2025. Jamani, kisiasa lazima tukubaliane, Tanzania bado katika eneo la uchaguzi changamoto zimekuwa kubwa, na changamoto hizi sio leo 2025. Tumepata changamoto 1995, ile ilikuwa ni mara ya kwanza mfumo wa vyama umeingia, uchaguzi wako umekuwa na changamoto kwa sababu baada ya uchaguzi wa 1995 malalamiko ya kwamba uchaguzi haukuwa na uhuru wa kiwango cha 100% yalisikika kila sehemu. Lakini tumekwenda uchaguzi wa mwaka 2000. Mwaka 2000 ndio ilikuwa mbaya zaidi, kwa sababu kwa wale wanaokumbuka 2001 yale mauaji ya Zanzibar yalitokana na uchaguzi wa mwaka 2000 na mwaka 2000. Lakini mwaka 2005 alikadhalika, baada ya uchaguzi baadhi ya wengine wakagomea, wengine wamekwenda kukubali matokeo, lakini pia hali ya uchaguzi yani namna ulivyoendeshwa haukuwa na 100% kwamba ulikuwa katika viwango vinavyotakiwa. Lakini tumekwenda mwaka 2005, tumekwenda mwaka 2010, tumekwenda mwaka 2015, lakini mpaka 2020 bado katika eneo la demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania bado hatujakaa vizuri. Yaani hatujakaa kwa maana ya kupendeza au ya kumpendezesha kila mtu kwamba eneo hilo tuko vizuri. Sasa tunakwenda mwaka 2000, tuko 2025, ni mwaka ambao tunakwenda tena kwenye uchaguzi mkubwa wa nchi. Lakini tumetoka kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, uchaguzi ambao tulitegemea, vyama vya siasa vilitegemea uchaguzi wa serikali za mtaa wa mwaka 2024 yangitibu majeraha tuliyoyapata katika uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2019. Yaani Watanzania wengi, vyama vya siasa vingi tulitarajia hivyo kwamba uchaguzi wa serikali za mtaa wa mwaka 2024 inakwenda kutibu majeraha yote tuliyoyapata kutokana na uchaguzi wa mwaka 2019. Lakini matokeo yake kilichotokea kila Mtanzania anajua, wala tuna haja ya kurudia tena. Sasa ule ulikuwa uchaguzi wa ngazi za mitaa, ngazi za vijiji, ngazi za vitongoji. Ni ngazi za chini kabisa kule za uongozi, ambao wakati mwingine, kwa mfano mwenyekiti wa kitongoji ni mwenyekiti wa kitongoji, katajwa tu kwenye sheria kutakuwa na mwenyekiti wa kitongoji, lakini ni kiongozi ambaye wala hana joto kubwa katika nchi. Maana ni mwenyekiti ambaye hana muhuri, hana maamuzi, hana vikao. Yeye ni mwenyekiti, yani yeye anakwenda kwa uwakilishi wake kwenye serikali ya kijiji. Lakini bado tumefanyiwa tulichofanyiwa. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tunakwenda watu wa kupambana, watu wapate udiwani, watu wapate wabunge, na tungependa Tanzania ionekane ni nchi ya mfano kama inavyotajwa katika maeneo mengine. Kwanza tunataka amani iendelee kudumu, tunataka umoja uendelee vile vile kutamalaki, lakini tunapenda ule ujamaa wetu uendelee kuonekana una maana, kwamba unapofika wakati wa uchaguzi tungefurahi na tutafurahi sana ikiwa uchaguzi wa mwaka 2025 uwe uchaguzi wa mfano, katika nchi yetu. Uwe uchaguzi wa mfano, kwa maana kwamba ni uchaguzi ambao hautakuwa na makandokando. Tumechoka kila baada ya uchaguzi mkuu watu kuwa na maneno ambayo yanakwenda kulipaka tope taifa letu. Narudia tena, tunakwenda, huu ni mwaka wa 2025, ni mwaka wa uchaguzi mkuu katika taifa letu. Uchaguzi mkuu ndio sehemu kubwa katika nchi ambayo maeneo mengi huwa na mizozo katika taifa inaanza kwenye uchaguzi. Tumekuwa na mizozo katika mataifa mbalimbali. Leo Msumbiji wanakimbizana na magodoro, kukimbia, kuvuka mipaka, kujisalimisha, haifanyiki biashara, hakufanyiki kazi, amani haipo, utulivu haupo, watu wanahangaika, hawajui wanaamka lini, wanafanyaje. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uchaguzi. Tunatakiwa kujifunza, hata kama sio kwa ndani, basi kwa kuangalia kwa wenzetu. Tunataka uchaguzi wa 2025 uwe uchaguzi utakaofuata misingi ya kwamba kila mtu aridhike kwamba atakayepata apate, atakayeshindwa ionekane kwamba ameshindwa kutokana na mazingira yake, namna alivyojiandaa. Lakini hatutegemei kwamba sasa mizengo ambayo imekuwa kila mwaka ikijirudia rudia 25 hatutegemei kuwa na hiyo mizengo tena. Hilo kwa upande mmoja, salamu za mwaka mpya kwa upande wa wenzetu wanaohusika na usimamizi au maandalizi ya uchaguzi wa serikali kuu, kwa maana ya madiwani, wabunge na rais. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ambacho ni muhimu kukizungumza pia, mwaka 1995 uchaguzi wa mara ya kwanza baada ya kumalizika, wakati ule kulikuwa chama ambacho kilionekana kuwa na nguvu kwa wakati ule, ilikuwa ni Chama Mageuzi. Wakati marehemu Agostino Lyatonga Mrema ndio walikuwa na nguvu kubwa sana mwaka 95. Nafikiri alipata wabunge zaidi ya nani, ndio chama kilikuwa na wabunge wengi kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni Chama Mageuzi. Lakini tulipomaliza uchaguzi wa mwaka 95, tunaingia mwaka 2000, kukaja na hoja ya vyama kushirikiana kwa maana ya kuweka nguvu ya pamoja ili kuongeza ile nguvu ya kufanya mabadiliko katika nchi. Chama wakati ule ambacho kilikuwa ndo kina nguvu, wakaleta maneno ya kwamba tunashirikiana nani? Tunashirikiana na vyama ambavyo havina mbunge, havina diwani, havina chochote. Kwamba yeye aliona, NCCR aliona wana nguvu kubwa kwa sababu katika nchi wao ndio wamekuwa na wabunge wengi, wamekuwa na madiwani wengi, wakaleta lugha ya dharau, wakaleta lugha ya kujiamini kwamba wao wataweza kufanya vizuri zaidi hata wakiwa peke yao. Tukaona sawa, tukaingia uchaguzi wa mwaka 2000 wakiamini yeye atafanya vizuri na hana haja ya kuungana na mtu. Tukapigwa, na matokeo yake ni sana Mageuzi ikashuka nguvu, ikahamia kwa nani? Chama cha Wananchi CUF. Mwaka 2000 hiyo, 2000 chama cha Wananchi CUF kikawa na nguvu sana. Mpaka 2005 CUF ikawa na nguvu sana. Lakini wakati huo CUF ina nguvu na wenyewe nao CUF vile vile wakawa hawako tayari kuzungumzia habari ya kufanyaje kushirikiana vyama vya upinzani au kuungana kwa ajili ya kuleta nguvu kubwa ya kuchukua madaraka ya nchi. Mwaka 2005 CUF nguvu ikaisha, ikaenda nguvu ikahamia kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tuseme mwaka 2010, 2015 Chama cha Demokrasia na Maendeleo kikawa kina nguvu ukilinganisha na vyama vingine. Yani maana yake hata ile serikali kivuli ndani ya bunge, yani chama kambi ya upinzani ilipotoka kuundwa na iliundwa na CUF, ikaja ikaundwa na Chadema. Chadema 2010 wana nguvu, 2015 wana nguvu, 2020 nguvu ya Chadema imepotea, haipo tena. Sasa tuna nini mwaka huu? Tunamaliza muongo huu wa mwaka 2020, tunakwenda 25 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi nzima kwa upande wa bara, wabunge wa kuchaguliwa wa majimbo ni vyama viwili tu. Chadema wana mbunge mmoja na Chama cha Wananchi CUF wana mbunge mmoja, na wenzetu wa ACT Wazalendo wana wabunge kutoka Zanzibar. Sasa hapa nakusudia nini kusema maneno haya? Ninachokusudia ni kwamba baada ya uchaguzi mkuu wa kwanza mwaka 95, Watanzania na wapenda demokrasia nchi nzima walianzisha hoja ya kwa nini vyama msiungane ili kuleta nguvu ya pamoja kushughulika na chama tawala. Ikadharauliwa kwa maneno ya kebei kwamba vyama hivi hatuwezi kuungana na vyama vyote, vyama vingine havina hata chochote, vyama vingine hawana mtu hana hata kijiji, mtu hana hata kitongoji. Kila aina ya maneno dharau yalitamkwa na kweli haikuwezekana. Na wao waliamini kwamba wangeweza kufanikiwa, hatukufanikiwa. Kwa hiyo 95 hatukufanikiwa hoja, lakini wananchi bado wanaendelea hoja kuungana. 2000 hoja ya kuungana ikazaliwa tena.
Watu tukadharau, hatukufanikiwa. 2015 hoja ya kuungana ikapata nafasi kidogo wakati ule umoja wa Ukawa, yaani umoja wa katiba ya wananchi Ukawa. Wanaona namna upinzani ulivyokuwa na nguvu kubwa. Kulikuwa na nguvu kubwa ambayo kila Mtanzania aliiona na alimanusura, lakini ilikuwa kama si hiyo ujanja ujanja wao, pengine nchi isingekuwa kwao tena mpaka leo chama tawala, kwa sababu kwa mara ya kwanza tumekuwa na mgombea wa kutoka chama cha upinzani amepata kura zaidi ya milioni 6 za urais. Lakini ndio mara ya kwanza bunge limepata wagombea wengi kutoka vyama vya siasa kuliko mara zote zingine baada ya ule umoja wa katiba ya wananchi. Sasa hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba kumbe maneno ya watu wanaotaka kwamba vyama ifike siku moja muwe na fikra za kufikiri kwamba kuunganisha au kushirikiana kunaweza kukaleta mabadiliko katika nchi, hiyo hoja ni hoja ya kuiangalia, kwa sababu tumekuwa na huo mtindo wa kudharauliana, lakini tunasema dharau hizi tunadharauliana sisi wenyewe, tunadharauliana sana, tutaitana majina mabaya mabaya mengi tu kwamba hawa mamluki, hawa sijui mapandikizi, hawa sijui nini, lakini hatujawahi kuwa na ajenda ya kitaifa juu ya namna ya kuuendea uchaguzi mkuu kwa kutafuta kufanya mabadiliko katika taifa hili. Sisi tunadhani muda umefika tunapoanza huu mwaka mpya, tafakari kwa vyama vya siasa vyote nchini vinavyoitwa vya upinzani, kuangalia uwezekano kwa mujibu wa sheria zetu kutafuta namna ya kushirikiana ili kuweza kupambana na chama tawala kwa mwaka 2025. Vinginevyo tutaendelea kusema, tutaendelea kuwa sisi ni walalamikaji, tutaendelea sisi, kwa sababu Watanzania wanafika mahali wanasema leo mimi nitaweka mgombea rais, chama fulani wataweka mgombea rais, vyama viko 19, tutaweka wagombea rais wote. Ukifika kule kwa wananchi wanauliza, hivi kwa nini msiungane? Kwa hiyo wapiga kura wanatamani siku moja waone kwamba vyama 15 au vyama 14 au vyama 10 vinakuwa na mgombea mmoja, ili tuone sasa yale matumaini yao ambayo wao wanaamini pengine tunashindwa kwa sababu hatuungani, pengine kumbe inawezekana tunashindwa hawatupigi kura, lakini wamepata sababu ya kukwepa wao nafasi yao ya kulaumiwa. Kwa sababu tungeweza kupiga kura sasa, Ndongo unagombea, Lai unagombea, nani anagombea, mnagawana kura. Kwa mimi nafikiri kuelekea uchaguzi wa 2025 sisi tumeona lazima tukumbushane mapema. Ipo tabia tutakaa, zimebakia siku kadhaa kwenda kwenye uchaguzi, vinatokea vyama kwamba tunataka tuungane na nini, mwisho wa siku mnakwenda mnaambiwa sheria hairuhusu, sijui mmechelewa, sijui mmefanyaje. Huu ni mwezi Januari, leo ni tarehe 1. Vyama vya siasa tufikirie umuhimu wa kutafuta namna ya kukaa pamoja kutengeneza kitu ambacho kitatuwezesha kushirikiana katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kuleta mabadiliko. Hii itasaidia kubadilisha kabisa sura ya siasa katika nchi yetu. Vinginevyo tutaendelea kulalamika, tutaendelea kulaumiana, tutaitana mamluki, tutaitana sijui mapandikizi, lakini ukweli ni kwamba nyinyi mnaojiita vyama vikubwa, nyinyi mnaojiita vyama vyenye ndio vyama yaani tuseme vyama vyenye nguvu katika nchi, lakini kwa ujumla wote vyama vya siasa na wanasiasa wote katika nchi hii, muda huu umefika sasa kutafakari, kutazama upya namna ya kuiendea mwaka 2025. Nchi hii hatuwezi kufanya mabadiliko kama kila mtu anaamini ana nguvu ya kwenda pekee katika uchaguzi wa 2025. Hilo ni jambo ambalo la muhimu sana. Mnaweza kuwa msinielewe, lakini mimi sina namna nyingine, na tumeona haya maneno hatuwezi kwenda kuambiana kule mbele wanasema namna gani. Huu ni muda mwafaka sana. Hata hao wanaotangaza kwamba watagombea urais, anayetaka udiwani, anayetaka ubunge, lakini sisi viongozi wa vyama vya siasa ngazi za kitaifa, tunaoitwa vyama vya upinzani, tunalazimika kutazama upya mwaka 2025 tunauendea katika mazingira gani. Sisi tunashauri kabisa kwamba ili tufanikiwe, ili tubadilishe sura ya siasa ya uchaguzi wa mwaka huu, ni muhimu tutafute meza ya duara, tukae tuone uwezekano wa kushirikiana katika kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Vinginevyo machungu yatabaki kuwa ni yale yale tu. Machungu ni yale yale tu. Na tunasema changamoto zote ambazo tumekutana nazo kuanzia 95, kuanzia 2000, 2005, 2010, 2015, 2020, changamoto hizo tukubaliane kwamba hakuna changamoto tunayoshindwa kuitatua kama tutakuwa pamoja kwa taifa letu. Hakuna changamoto yoyote, hakuna mgogoro wowote ambao mnaweza mkashindwa kuutatua kama mtakuwa kwa pamoja. Hakuna.
Na hakuna njia ya kutatua migogoro kwa kutengana. Hatuwezi kufanikiwa kwa kuendelea kutengana. Tabia ya kuitana vyama pandikizi, vyama sijui vyama nini au mamluki, kama tutaendelea kuwa na tabia hiyo, tutaendelea kubaki kutukanana, kudharauliana, lakini hatuwezi kutoboa 2025. Kwa hiyo sisi tunasema kauli mbiu au salamu yetu ya mwaka mpya wa 2025 ni moja, kwamba tunavitaka vyama vya siasa viache tabia ya kudharauliana kwa kuitana majina mabaya wakati wa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 25. Na tunapaswa sasa kutazama upya uwezekano wa kuangalia namna tunavyoweza kushirikiana katika uchaguzi wa 2025. Vinginevyo tutaendelea kulaumiana, tutaendelea kulalamika. Katiba mpya ni muhimu, lakini hata katiba mpya kama itakuja, ije katiba mpya hata kutoka mbinguni, kama sisi wenyewe viongozi wa vyama vya siasa hatuko tayari kuheshimiana, kama hatuoni sisi ni familia moja, kama hatuoni tunakusudia kujenga nyumba moja, tunaona kwamba huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, huyu ni njano, kama ndo akili bado inatawala humo, kama walivyokuwa kule tulikotoka. Nimetoa mfano hapa, wakati Mrema tunamwambia nchi huwezi kwenda peke yako, uungane na watu, akasema siwezi kuungana na watu ambao hawana mtaji. Matokeo yake kapotea mpaka chama chake sasa hivi hakieleweki kipo namna gani. Kipo ndio, lakini sio ni siasa hiyo tunayojua. Nguvu hiyo imepotea. Kafa amepata nafasi. Hivyo hivyo jamani, tutafute namna ya kushirikiana. Hatuwezi kushirikiana mamluki, imepotea, hamna kitu. Haya, Chadema miaka na miaka, jamani, hamwezi kwenda peke yenu, hamwezi kwenda peke yenu, hamtoboi peke yenu kwenda katika nchi, hamwezi, hamtaweza. Hayo hayo tu, mamluki hao, mapandikizi hao, hamna, hamtoboa. Leo wenyewe kwa wenyewe wanaanza kutafutana mashoka kwenye uchaguzi wa ndani kwenye chama, na tunakwenda katika uchaguzi, na Watanzania wanategemea kwamba chama cha upinzani, chama kama Chadema ndio wanaamini kwamba ni chama ambacho kinaonekana ndio chama kikubwa katika nchi. Haya, hali ndio hiyo hapo. Haya, uchaguzi kesho kutwa tunakwenda hapo. Kama tutaendelea kuitana majina mabaya mabaya na kuamini kila mtu anaweza akafanya siasa kwa namna yake, kila mtu anaweza akaingia kwenye uchaguzi kwa namna yake, kwa rangi ya chama chake, hatuwezi kutoboa. Lazima turudi upya, tuzaliwe upya katika siasa za kwetu. Kama kweli tunataka kufanya siasa za mabadiliko, kama kweli tunataka kubadilisha taifa hili, kama kweli tunataka tupate nafasi ya kuwasemea watu, lazima vyama vya upinzani tuangalie uwezekano wa kukaa meza moja, kujadiliana vizuri, kushirikiana kwa namna yoyote ile, kufanya uchaguzi wa mwaka 2025 uwe na maana na kweli uende kuleta mabadiliko. Hoja ya katiba, tunaungana na watu wote wanaotaka kwamba wanaotaka kupatikana kwa katiba mpya. Sisi tunaona ni jambo muhimu kwa sababu ni jambo ambalo limezungumzwa sana, ni jambo ambalo limezungumzwa na kila mtu. Kwa hiyo umuhimu wa kupatikana katiba mpya kabla ya uchaguzi ni jambo moja la muhimu sana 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 sana. Lakini sambamba na madai ya katiba, bado vyama vya upinzani tufikirie kukutanisha vyama hivi kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kupata ushirikiano ambao utakwenda kufanya vizuri katika mwaka 2025. Kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaenda kubadilisha nchi hii kama kila mtu atakwenda kivyake. Tunaona ukitazama nguvu ya chama tawala, nguvu ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa sana. Kwa mazingira haya kudharauliana, kila mtu aende vyake, hatuwezi kutoboa. Kwa hiyo tumeingia mwaka 2025, kila Mtanzania anaanza akili kujitengeneza kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa nchi yetu. Lakini wakati wanafikiria huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa nchi yetu, sisi vyama ambao ndio tunazalisha watu ambao watakwenda kupigiwa kura, tufikirie pia, tumeshagombea zaidi ya mara 6 na hakuna matokeo. Tunafanyaje mara ya 7 tupate matokeo? Yaani tumeshagombea zaidi ya mara 6, matokeo hamna. Sasa tunafanya nini? Je, tunakwenda kwenye uchaguzi kwa maana hiyo tu atakayepata apate, kushindwa tushindwe ni kawaida, ibaki tu tuseme mwisho wa uchaguzi tumeibiwa. Maana sasa ni maana inakuwa sasa ni kama ndio digrii yetu hiyo. Kwamba unakwenda kwenye uchaguzi, kisha uchaguzi tumeibiwa, tumenyang'anywa, tumefanyaje? Lakini Watanzania nchi nzima wangependa siku moja waone vyama vya upinzani vimeungana kuwa na mgombea mmoja mwenye nguvu atakayeleta mabadiliko katika taifa hili. Na kila chama, kwa sababu muungano au sio muungano, ule ushirikiano ndio utatuwezesha. Kata hii anaachwa huyu na chama hiki, kata ile pale anaachwa yule pale na chama kile pale, jimbo lile anaachwa chama kile na mtu yule pale, jimbo hili tutagawana kata zote, tutagawana majimbo yote, na vile vile pale kichwani tutaweka mtu tutakayemwamini kwamba huyu ndio tunaenda naye, ili sasa Tuondoe yale maneno ya wananchi wanaosema mngeungana tungefanya mabadiliko, kwa sababu Watanzania washachoka, washapiga kura miaka yote hapo hamna matokeo. Matokeo yake inakuwa ni kulalamika tu, tumeibiwa, twende China, karatasi sijui mabadiliko kufanyaje na nini. Lakini kimsingi watu wangetamani siku moja tuwe na kauli moja katika taifa letu, kwa sababu kila kitu kilichopo, lakini mwisho wa siku nchi ni yetu wote. Siasa ipo, lakini madaraka yapo. Madaraka ni kitu cha kupita. Tungependa uchaguzi tufanye, tuwache kwa amani, na kuwacha kwa amani ni ile kwamba tujipange kimkakati kuhakikisha kwamba Watanzania kura yao sio tu kwamba wasiwe na uhakika wanakopeleka, lakini pili vile vile ule mgawanyiko ambao wanauona usije ukaonekana, kwa sababu nayo hiyo ilikuwa ni sehemu nyingine ya kupigiwa. Mnashindaje sasa vyama 19 kwa mfano kwenye kata moja mnaweka wagombea diwani 19, mnategemea nini sasa? Hata Mtanzania anachaguaje? Maana kila mtu atachagua chama chake, alafu maana yake kinatokea nini? Maana yake tunafeli sisi, wale sisi ambao wao watu wao hawabadiliki, sisi tutagawana. Sasa tumeshaiona hiyo, tumeona 95, tumeona 2000, tumeona 2005, tumeona 2010, tumeona 2015 na 15 imetupa picha, tuliona nguvu iliyoonyesha katika nchi hii baada ya muungano wa vyama vile vitatu tu. Sasa fikiria 2015 kama vyama vitatu vine vilileta